Hello guys, siku ya leo tutafanya mazoezi kuondoa tumbo la chini. Hakikisha unafanya mazoezi haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho pamoja na mimi. Kila zoezi tutalifanya kwa sekunde 40 na kupumzika sekunde 10. Hakikisha unasikia maumivu sehemu husika, yani tumbo la chini. Na kama una swali utaniuliza sehemu ya comment, na kama unahitaji zaidi video za aina hii hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitajua mnazihitaji zaidi video za aina hii na nitatengeneza mazoezi ya tumbo mengi zaidi kwa ajili yenu guys. Okay, tuanze mazoezi ya siku ya leo.
Zoezi la kwanza tutaanza kufanya kwa ajili ya warm up. Unatembea kwa mikono. Unapokuwa unatembea hakikisha unachukua hatua ndogo ndogo, na tafadhali jitahidi miguu yako isisogee, ibaki hapo hapo ilipo. Na unapokuwa una crunch mguu kuja mbele, peleka mguu mbele kabisa karibu na kiwiko chako. Cross mountain climber ndo zoezi ambalo linafuatia. Kunja mguu wako kuleta mkono tofauti, yani opposite. Na unapofanya hivi hakikisha mgongo wako umenyooka, usichezeshe sana kiuno, kaza tumbo lako na hakikisha unasikia maumivu tumbo la chini na tumbo lote kwa ujumla. Anza kwa kukaa mgongo wako ukiwa umeegemea nyuma kidogo, kisha nyoosha miguu yako isiguse chini unaponyoosha miguu mbele, na kisha uirudishe karibu kabisa na kifua chako, na mwili wa juu wakati huo na wenyewe unaurudisha ije kukutana na magoti yako. Fanya hivi na hakikisha unasikia maumivu tumbo la chini. Plank jerks. Unapofanya zoezi hili, kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba mgongo wako uwe umenyooka muda wote wa zoezi, tumbo lako uwe umelikaza, na ruka kwa kutanua miguu mpaka pale unapohisi uwezo wako umeishia, na hakikisha mwili wako wa chini, nikiwa namaanisha makalio, usio umeunyanyua juu sana. Na jitahidi muda wote wa zoezi hili angalia mbele. Not like me here. Leg raise. Hili ni zoezi ambalo linafuatia. Anza kwa kunyanyua miguu yako miwili ikiwa kwa pamoja, kisha ishushe chini vivyo hivyo ikiwa imenyooka. Na unapoishusha chini isiguse chini, ila ikaribie, isiguse chini, ikaribie chini, na utasikia maumivu zaidi tumbo lako la chini. Na sasa ukiwa umelala chali utanyanyua miguu yako usawa kidogo kutoka sakafuni, na hakikisha unaangalia mbele kutazama miguu yako, usiumie shingo.
Okay? Endelea kufurahia maumivu, usipumzike mpaka tutakapomaliza mazoezi haya pamoja na mimi. Mountain climber. Unapofanya zoezi ile, epuka kosa la kunyanyua sana mwili wako wa chini. Hakikisha mgongo wako umenyooka, tumbo lako umelikaza na miguu tu ndo ambayo inacheza. Fanya haraka haraka kadiri unavyoweza kuunguza mafuta mengi zaidi. Reverse crunch ndo zoezi linalofuatia. Unanyanyua miguu yako kuipeleka mbele kabisa, unakunja miguu, unakunja tumbo. Utakuwa una crunch tumbo lako la chini. Na unaposhusha miguu unagusisha tu vidole, vidole tu ndio unavigusisha sakafuni, sio mguu mzima. Kisha unarudi tena kucrunch tumbo lako. Ni tofauti na zoezi lililopita. Zoezi lililopita miguu yako ilikuwa haitakiwi kugusa chini na ulikuwa unanyoosha tu straight. Hapa unaikunja.
Zoezi hili unaweza ukalifanya kwa namna mbili. Namna ya kwanza, unagusisha vidole chini, kisha unanyoosha na kukunja tena katika nyuzi 90, unagusisha vidole, unanyoosha, unakunja katika nyuzi 90. Namna ya pili, unaposhusha vidole vyako chini, unanyoosha miguu na kuipandisha ikiwa imenyooka straight na kuikunja ikiwa juu. Angalia kwa makini na uangalie ipi kwako inakuletea maumivu zaidi tumboni. Baada ya zoezi hili hatutapumzika, angalia zoezi linalofuatia ambalo litakuwa zoezi letu la mwisho kwa siku ya leo.